Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu na baraka zake na rehema zake muumba wa mbingu na ardhi ziwe kwa kila muumini wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, ni kwa mara nyingine tena leo tunakutana katika vipindi vyetu tunavyovitoa kwa ajili ya kutoa elimu, kwa ajili ya kutoa njia ambayo ni mwongozo sahihi, na kukemea, inamaanisha kuonya kwa watu wenye tabia za kishetani. Kabla sijaenda mbele zaidi, mada yetu leo ni ya kuthibitisha ukweli na uwepo wa Uislamu. Tunaposema Uislamu, watu wengi wanafikiri tupo kwa ajili ya mashindano. Na nimechunguza sana kwa kweli, Wakristo punguzeni chuki. Mna chuki sana baadhi ya Wakristo. Yaani mnatamani hii dunia mngekuwa nyinyi tu ndio mna uwezo. Sasa leo nisikilizeni kwa makini. Na nimekuwa nikipata kigugumizi ninapotoa mahubiri mimi kama Mwaipopo. Mimi sina haja na Ukristo wala Wakristo. Ukristo ni brandi. Ipo, ni brandi kubwa iko duniani. Kwa hiyo mimi sina nafasi ya kushindana na wala Uislamu haukuja kupambanishwa na Ukristo. Uislamu na principles zake na Ukristo una principles zake. Sasa napata ajabu kila ninapozungumza Uislamu wangu mimi, Wakristo ndio wamekuwa kimbelembele kukosoa, kulani na kulalamika. Mimi sipo kwa ajili ya kuwasemea Wakristo, nendeni mkasemea na Wakristo wenzenu kanisani. Na nyinyi ni makanisa yenu. Alafu mnazo chaneli zenu mnaangalia kila siku. Sasa nashangaa, na labda niwaambie ukweli tu kwamba mimi Mkristo yote hana nafasi ya kunielekeza kuhusu Mungu wala dini. Mwenye mamlaka ya kunielekeza mimi uwepo wa Mungu na dini ni Muislamu peke yake. Na mwenye mamlaka ya kunikosoa kwamba hapo umekosea ni Muislamu peke yake. Muislamu anao nafasi ya kunikosoa mimi, anao nafasi ya kunielekeza, anao nafasi ya kuniambia njoo nikupe elimu, Muislamu. Na nitakuwa mpole na mdogo kama Piritoni na nitamsikiliza. Lakini asiye Muislamu hana nafasi ya kunielekeza mimi. Utanielekeza nini? Humjui Mungu, humjui mtume, hujui kitabu, hujui chochote. We upo upo tu. Dini yako yenyewe huijui. Sasa utanielekeza mimi nini? Nakueleza kweli brother, dini yako yenyewe hujui. Mimi unanielekeza nini? Kwa mwenye mamlaka ya kunielekeza katika kitabu cha Mungu ambayo ni Qur'ani, Torati, Zaburi na Injili ni Muislamu mwenzangu. Ni Muislamu mwenzangu. Basi huyu ndio mwenye mamlaka ya kunielekeza. Kwa hiyo Waislamu wenzangu, mnao nafasi kubwa kunielekeza, kunipongeza, kunipa njia, kunipa elimu. Lakini asiye kuwa Muislamu nashindwa kumuelewa. Waswahili wanasema hivi, pilipili ziko shamba zinakuwasha za nini? Sasa nashangaa, mimi nasoma Uislamu wangu, Mkristo kimbelembele, kimbelembele cha nini? Na kuutaja Ukristo ndani ya Qur'ani umetajwa Ukristo. Jana nimesema kwamba mwanadamu yeyote ili apate ufalme wa Mungu ni lazima awe Muislamu. Kakurupuka Mkristo anasema uongo, we muongo Mwaipopo. Hata Qur'ani inathibitisha Wakristo watakwenda mbinguni. Akatoa 5:82 Qur'ani, yani surati Maida sura ya 5 aya 82 Qur'ani. Lakini hajui mafumu ya aya hii, sababu nzuri ya aya. Usifikiri kusoma tu Qur'ani au kusoma tu Biblia ndio elimu. Elimu ni kujua matumizi ya yale maneno unayoyasema. Waarabu wanasema sababu nuzuli. Sababu nuzuli za aya. Yani hii aya imeshuka kwa sababu gani? Mafuhumu ya aya lazima uyajue. Vinginevyo unaweza ukawapeleka watu mchomo kila kunakokucha na ukatengeneza vitu vya uongo vinavyofanana na ukweli. Labda nikwambieni Wakristo, umeshindwa kula bamia linateleza, utaweza samaki mwenye miba? Qur'ani ni mwiba, Qur'ani ni mwiba. Usifikiri inaweza kasomwa na mtu tu yeyote anayetaka kusoma na akatafsiri anavyotaka yeye. Siku moja niliwahi kuambia hivi Watanzania wenzangu na Waislamu na wasiokuwa Waislamu, jamani Waislamu, hivi nyewe mnafikiri kila aliyemaliza form 6 anaweza kaitwa msomi? La kwanza. La pili, niliwapa mfano hivi. Hivi mfano ukute mwanafunzi yuko mwaka wa 4 anachukua degree ya udaktari pale Muhimbili. Alafu kitabu anachokisoma mwanafunzi yule wa mwaka wa 4 anachukua degree ya udaktari, hicho kitabu ukimpa mwanafunzi wa form 6 akisoma, nafikiri hawezi kukisoma.
Anakisoma vizuri tu, anasoma vizuri sana, lakini je, matumizi ya yale anayoyasoma atayaelewa? Atayaweza? Hawezi. Ndio siku moja niliwahi kumkuta jamaa yangu moja anajisomea kitabu, ananiambia Mwaipopo, mimi nasoma. Nikamwambia wewe usome, unajisomea? Akasema yeye anajisomea hiki kitabu. Nikamwambia je, kwa elimu ulionayo wewe hiki kitabu unastahili kukisoma na ukaelewa? Akasema mimi nimemaliza thanawi, hiki kitabu anasoma mwanafunzi ambaye yuko jamia wa degree. Nikamwambia basi huwezi ukaelewa chochote, usidanganye watu. Anaelewa. Nikamwambia uelewi matumizi, utaelewa kusoma tu. Hii ndio nakuja kwa Wakristo. Wengi mnajidanganya kwamba mnaweza mkaelewa Qur'ani, hamwezi mkaielewa mpaka ufundishwe. Mfano wewe surati Maida sura ya 3 au ulioitoa jana surati Maida sura ya 5 aya ya 82. Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Mungu ndio anasema Mayahudi ni maadui kwa Waislamu. Ndio maana mnaona wanaenda wanaipiga Palestine, wanawaua Waislamu, wanaua Waarabu. Mungu ameshasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale wanaosema sisi ni Wakristo. Mungu anasema utawakuta waliokuwa maadui sana kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina. Yaani maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina, ndio hao wanaowaua Waislamu. Natoma hii aya Surati Maida sura ya 5 aya ya 82. Mungu mwenyewe mwenye kitabu chake cha Qur'ani anasema utawakuta waliokuwa maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale washirikina, na utawakuta walio karibu sana na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Sio kasema Mungu hapa, muielewe sasa, ndio mnapochemka hapa. Ni wale wamesema nyinyi wamesema wenyewe sisi ni Wakristo, kwa sababu miongoni mwao Wakristo wako wanavyuoni. Mungu anasema katika hao Wakristo wako wasomi sana, wamesoma sana, lakini hawana uelewa. Wamesoma mambo mengine, lakini dini hawaijui. Kwa sababu miongoni mwa Wakristo wako wachao Mungu. Muelewa Kiswahili, Wakristo sio wacha Mungu, wachao. Ya unaposema mchao ni mtu anayemwabudu Mungu kwa kutaka kwake, sio anavyotaka Mungu. Sasa chini haya ndio inakuthibitishia ukweli. Mungu anasema wakiona haki wanaifuata. Sasa haki gani mkiona mnaifuata? Kama kweli mko kwenye haki. Sababu nuzuli ya aya hii ni Mfalme Najash aliyekuwa Afrika. Yeye alikuwa ni mtu wa kitabu na alikuwa ni mfalme hapo Misri. Wakaenda maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawapokea, ni historia ndefu, akawafanyia uadilifu. Akasimama Jafar akasoma surati Maryam inayomzungumzia Isa bin Maryam ambaye ni Yesu. Yule mfalme akasilimu akasema ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadin Rasulullah. Na kili kwa moyo na kutamka kwa ulimi, huyo mtume aliyokuja katika ardhi ya Maka na Madina amekwenda, huyo ni mtume wa Mungu, huyo ni mtume wa Mungu Muhammadi. Akasema laiti ningelikuwa katika nchi hiyo nikimuona kwa utukufu alionao huyo mtume na mimi ni mfalme, wallahi ningejishusha, ningelikuwa mimi nabeba viatu vyake. Ni mtume wa Mungu na huyu ni mtume wa Mungu. Najashi anasema hivyo. Sasa Mungu ndio akashusha aya, utawakuta walio karibu kwa Waislamu, maadui kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Mayahudi mabwana walimwekea sumu mtume wetu kwenye nyama ya mbuzi ili mtume wa Mungu afe. Ni wadui huo. Mayahudi mabwana walimsumbua Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Ni wadui huo. Mayahudi walitaka kumsulubisha Yesu ambaye ni Isa bin Maryam msalabani. Wana laana ya manabii. Ni wadui wana Mwenyezi Mungu. Wamefanya vitimbi vikubwa sana kwa mitume na ni watu fitina sana. Sasa Mungu anasema hawa ni maadui katika Uislamu. Na ndio maana mnaona kila aliposimama Muislamu duniani ni adui kwa Yahudi, laanatullah Yahudi ila yaumiddin. Ni adui wa Mungu na mtume Yahudi. Sasa uliyetoa aya hii ukafikiri ni aya inayowafariji wa Kristo. Hii aya iwafariji wa Kristo, ila inamueleza sababu nuzuli mfalme Najashi. Nenda kwa wanavyuoni wowote wa Kiislamu, tafsiri na sababu nuzuli ya aya ni hiyo niliyokupa. Nenda kokote ukaulize, hiyo ndio sababu nuzuli ya aya. Sasa nilipotangaza kuhusu tiba na kusema kuna mtu amepona, ndugu yangu naona akaumia sana, Akaanza kucomment comment ambazo ni za ajabu, ambazo nikashindwa hata kumuelewa mtu kweli kichwa chake kiko sawa sawa. Wanasema ukiwa muongo usiongope sana, weka na akiba. Ndugu yangu we Mkristo. Kwanza akasema kuweni makini sana watu, msiache dawa. Mimi nilikwambia watu waache dawa za hospitali. Kama sio chuki hiyo ni nini? Unatafuta sifa au kiki kupitia mgongo wa maneno ya Mungu. Mimi niliwaambia watu watafuta YouTube zangu zote. Nilisha kumwambia mtu yeyote aache dawa hospitali aje kwangu nimtibu. Sijamwambia mimi maneno hayo wewe. Mimi nimekwenda shule, najua maana ya tiba. Hata daktari wa hospitali anayekutibu hawezi kuambia acha dawa fulani njoo nikupe dawa. Uongo. Hiyo ni kosa katika tiba. Kwa unaposema kweli makini Mwaipopo msiache dawa, mimi sijaambia watu waache dawa. Lakini nikuulize hivi, kama wewe mkweli, mbona babu Loliondo kaua maelfu ya watu? Yule babu angekuwa ni shehe, si angekuwa amefungwa jela? Yule babu Loliondo kwa sababu alikuwa mchungaji, kadanganya watu nchi nzima, vyombo vya habari vikamwamini, wamekwenda watu wamekufa, aliwaambia watu waache dawa zote, na anasema dawa anatoa yeye tu kwa mkono wake. Mtu mwingine akienda kuteka ile dawa hatopona. Haya, hiyo dawa gani namna hii? Na watu wamekufa, wamekufa mno kule. Mbona ukusema jamani msiache dawa? Na babu aliwaambia watu wenye ukimwi waache dawa, wenye visukari waache dawa, watu wakaacha dawa, wakatolewa hospitali, wakaenda paka Loliondo na watu wamekufa. Watu wamekufa. Mbona ukusema we Mkristo? Kwa sababu yule alikuwa kiongozi wako, pasta wako. Waislamu mnajifunza nini kwa hawa watu? Jifunzeni tabia za hawa watu. Yule mtu angelikuwa ni shekhe, sasa angekuwa na nyea ndoo. Lakini kwa sababu mchungaji amekula kuku tu. Mnajifunza nini Waislamu wenzetu kwa hawa watu? Na wewe Mkristo unatufundisha nini sisi Waislamu wenye akili ambao Mungu ametupa mazingatio kwenu? Acheni chuki. Mna chuki, mna roho mbaya sana. Mnataka kila jambo jema liwe upande wenu, msifike nyinyi. Huu ndio ukweli. Punguzeni chuki na roho mbaya. Waislamu hawana ubaya na Mkristo yoyote duniani. Wallahi na hapa kwa dini ya Mungu, hawana chuki na Mkristo yeyote. Muislamu anachoangalia ni dini yake, afanye ibada zake na mambo yake. Hana chuki yoyote. Nyinyi mna roho mbaya. Nakwambieni ukweli, ni watu wa ovyo nyinyi. Mnasema maneno mpaka mnajisahau. Semeni maneno mbakize na akiba. Mnasahau hata mambo mnayofuatafuata watu. Mtu wa pili huyo tena karudia kajisahau ka comment. Mimi nasoma sana comment na kusoma comment sipendi mtu anisifu kwenye uongo. Niambie tu ukweli. Lakini sipendi mtu utengeneze slogan ya uongo alafu nikae kimya. Haiwezekani. Mimi hapa nafundisha, natoa miongozo na natoa maelekezo ya haki. Niliposema kwamba mafuta haya watu waje niwape, ni mafuta kweli na ninaiamini. Na inshallah kila aliyechukua anarudisha sifa. Ila ambaye kama kupona basi Mungu hakutaka. Hata hospitali watu hawaponi. Huu ndio ukweli. Kwa ninaposema kwamba mtu kama ana maradhi ya kijini ya kishetani, namba zangu hizo hapo nipigie, nitakupa huduma isiyokuwa na makando kando. Na kubwa nililosemea, watu wengi Waislamu hawana nguvu za kiume. Watu wanashindwa kuperform tendo la ndoa. Nimekwambia njoo kwangu Sheikh Mwaipopo, wallahi nitakupa kitu kinaitwa hakuna kulala. Hakuna kulala tena, sio chunguni, tamu kama asali. Utaitumia ndani ya mwezi mzima. Unatumia dozi pakti moja, unakaa siku 5, unakula nyingine, unakaa siku 5. Lakini siku ya kwanza ukianza kuila tu mwenyewe utaona balaa yake. Utafurahi na utaenjoy sana sana sana. Na hii haina madhara, haina infection yoyote, kwa sababu ni habo. Ni lishe tu, ni lishe. Ni lishe tupu. Hakuna chemical hata robo. Ni lishe tupu. Kwa ukiwa na kisukari, ukiwa na pressure, ukiwa sijui na ugonjwa wote, hata ukiwa huna maradhi yoyote, inarejesha nguvu yako ya asili. Kwa utaweza kuperform vyovyote vile. Usiwe na wasiwasi. Mimi si mtoto mdogo wa kuzungumza kitu ambacho hakipo. Ndugu yangu akaendelea kusema, niliposema yule bwana amepona, aliyekuja kwangu nikamtibu, nikasema tena alikuwa sio Muislamu. Ndugu yangu akakurupuka tena. Yaani kwa roho mbaya tu, yani ameishiwa maneno, sasa kabaki anatoa chuki ndani ya moyo. Akasema kumbe katibiwa na mtu sio na Mungu. Huyu mtu ana akili kweli? Toka lini uliwahi kumsikia Mungu katibu watu? Toka lini uliwahi kusikia Mungu kateremka duniani naye anaanza kutibu watu? Lini? Kama sio maongezi ya kikafiri hayo. Baba, mwanadamu ndio anayetibu, na ingekuwa Mungu ndio anatibu, nyinyi Wakristo mbona ndio watu wa kwanza kujenga mahospitali? Si mngeacha watu watibiwe na Mungu makanisani? Mungu atibu, mwanadamu ndio anayetibu, Mungu anaweka uponyaji. Mwanadamu akishatibu kwa idhini ya Mungu na kwa haki na kwa ukweli, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapitishia haki yake mle na ukweli wake, mwanadamu anapona. Acheni kuwa mnachezea na kucomment comment za kishamba, yani za chuki. Chuki. Na mimi labda niwaambie haya maisha, Wakristo na msoko wa Kristo, Waislamu na msoko wa Waislamu, Mungu ndo anayetoa kwa anayemtaka na umnyima anayemtaka. Mungu muinua anayemtaka na umshusha anayemtaka. Watu wengi walitamani kuwa labda na vyeo fulani, lakini Mungu kawanyima. Wengine walitamani wawe madaktari bingwa, Mungu kawashusha, ni wakulima. Wengine walitamani wawe mainjinia, Mungu kawashusha, ni madereva. Wengine walitamani wawe ni polisi, Mungu kawashusha, sio mapolisi, wamekuwa ni migambo. Yaani kila mmoja alichokitamani Mungu kamnyima, anampa kingine. Na tungejifunza sana kuona kwamba Mungu anampa anayemtaka na umnyima anayemtaka. Mungechukua hata mfano kwa mambo ya kitawala ya kidunia hii. Wallahi Waislamu, chukueni hata mfano katika maisha ya kidunia haya. Unaweza kuona Mungu mtu kasimamia jambo fulani lakini analikosa. Tanzania hii watu walijua kama Samia, huwa anapenda kutoa mfano kwa sababu Samia ni rais wa nchi. Nani alijua atakuwa rais Samia Suluhu Hassan? Watu wote hawakumwangalia wala hawakufikiri kabisa kabisa kwamba mwanamke anaweza akawa rais na akafanya vizuri. Watu wote walimtolea macho Lowassa, wakaanza kujikomba komba, kujikomba kwa malembe na dimembe, na watu wengi huishi kwa kujipendekeza pendekeza, lakini Mungu akaepusha, akampa John Magufuli. Magufuli amekaa miaka 5, Mungu akamwambia ninakuchukua njoo kwangu, akakaa Samia. Nchi inakwenda vizuri kwa amani na kwa usalama. Huyo ndiye Mungu. Huyo ndiye Mungu. Nani alijua IGP huyu tuliye hivi sasa anaweza kawa IGP wa polisi? Yaani mnashindwa hata kumjua Mungu. Mnashindwa hata kujua kazi ya Mungu. Mmebaki na chuki za kihovyo tu. Ndio dini yenu inakufundisheni chuki ya namna hiyo. Punguzeni chuki. Kwa kweli mimi mnanishangaza sana. Alafu mnasema eti nyinyi watu mnayemtumania Mungu. Mungu gani mnamtumania mna chuki namna hiyo? Wakati kuna sala huwa mnasali kila siku, nakumbusheni hii sala. Mnasema utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea waliotukosea. Mbona mjifunzi kusamehe, kazi yenu kulipa visasi? Jifunzeni dini, jifunzeni dini na wema wa kinabii, na ndio sifa walionayo Waislamu. Muislamu si mtu wa kuweka vitu kifuani, ni mtu wa kusamehe. Duniani Muislamu ni mtu wa kusamehe, na kwa pia kwa dini ya Mungu. Mwingine akauliza, dawa zako zimethibitishwa na mkemia, zimethibitishwa na wataalamu wa chakula na dawa, zangu zimethibitishwa na Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mimi siuzi dawa zenye sumu wala kemikali. Mimi nauza vyakula ambavyo vinakuwa ndio dawa. Labda nikueleze kama hujui, ni kutoka kwenye ushamba. Mimi nauza maelekezo ya Mungu kwamba fanya hivi, fanya hivi. Sasa Mungu mwenyewe ameshazisajili, zimeshachunguzwa na Mungu na mtume wake. Ndio nakueleza hivyo, Mungu ameshazichunguza. Na ni kila pili nikikujibu, dawa alizokuwa kitibu mtume nani alizichunguza? Nani alijifanyia uhakiki? Acha maswali ya ajabu ajabu. Nani aliyezihakiki dawa za mtume? Qur'ani imekwisha hakikiwa na Mungu mwenyewe na ndio inayowatibu watu. Hata maji naweza nikayasomea na nikakupa na ukapona. Acha kudanganya. Hata uwe unaumwa kansa, ukimwi, sukari, Mungu akiamua kufanya muujiza akakuonyesha yeye yupo na sifa yake ni ya milele, hatikisiki na chochote. Anajua yaliyokuweko, yatakayokuweko na yaliyokuwa na yatakayokuwa na yatakayotaka kuwa. Mungu anaweza kuwa. Paka jani linapodondoka katika ardhi, Mungu analijua. Hata nywele, wingi wa nywele zako kichwani, Mungu anajua idadi yake. Huyo ndiye aliyeweza kuisajili Qur'ani na ndio ikanielekeza mimi nifanye na nitafanya. Na akitaka hata chochote upone na unapona. Akitaka nafsi yako dakika 2 inatoka. Hiyo ndio Mungu alinipa mwelekezo mimi kufanya mambo haya.
Mbona babu wa Loliondo kumuuliza? Aya, unazungumzia mafuta. Mbona Mwamposa kila siku anatangaza mafuta, anauza mchanga? Nilikutana naye kule Tabora, anauza mchanga kwenye lori kabisa, ameleta lori, anateka kijiko shilingi 5,000, 2,000. Mbona amsemi? Mimi sina ugomvi na Mwamposa wala hajagusa mambo yangu, na muheshimu, lakini nakutolea mfano. Pale kila siku Mwamposa anauza mafuta, mbona mumuulizi? Ila jambo akifanya Muislamu nongwa. Tena ya kwangu original kabisa inatoka Palestine na watu wanapona. Mwamposa pale anauza olive oil kila siku mnajaa mnachukua. Aya, kumekuwa na nini? Na bado baadhi ya Waislamu wanakwenda, wala msikii shehe kutukana watu wala kuwaziwia, kwa sababu Waislamu wanajua nchi na uhuru, kila mmoja na haki ya kuamini anachokitaka. Mbona Waislamu wanakwenda, wala umsikii Muislamu kuziwia? Ila mnapenda wenzenu wakifanya nyinyi sawa, ila Muislamu akifanya kwa mujibu wa dini yake, unakosea. Acheni mambo ya chuki. Tukisema mnasema tunapanda chuki, chuki mnazo ni nyinyi. Mnataka kila kitu mfanye nini muonekane nyinyi, wakati nyinyi waongo wakubwa. Kwani hatuwajui? Waongo wakubwa. Lakini sisi tunafanya kwa ajili ya Mungu, na ndio maana huwezi kumkuta Muislamu tajiri. Waislamu wote wanaofanya tiba za kisuna wote, wallahi billahi, hakuna Muislamu tajiri. Nani tajiri? Bilionea. Leo hii nyinyi wachungaji wenu wote wanaofanya mambo ni mabilionea, wana magari ya kitajiri, majumba ya kifalme, wengine wanamiliki ndege. Yesu alikuwa maskini hata pa kulaza kichwa hana, lakini nyinyi mna madege. Haya, mna majumba ya kifalme. Haya, Muislamu gani kama nikutaka pesa useme na madege na ufalme anao? Kwa hiyo ni chuki binafsi na ni husuda na ni roho mbaya. Mwingine akasema mtegemeeni Mungu zaidi, msitegemee vitu. Haya, huyu mtu ana akili kweli? Hivyo unaweza kuwaelekeza Waislamu namna ya kumjua Mungu kwa akili hata ndogo ambayo ikwenda shule? Wewe unaweza kumjua Mungu kuliko Waislamu? Maisha ya Waislamu yote kila siku mtegemea Mungu na umwamini Mungu wa kweli. Sisi hatuna miungu mitatu wala minne wala robo Mungu. Tunaye Mwenyezi Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi, akaumba vinavyoonekana na visivyoonekana, akaumba moto na pepo, ambao sisi Waislamu tunaamini hivyo viko, na akaumba uhai na mauti ili kutaka kutujaribu nani alikuwa mcha Mungu. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu wa Waislamu, ambaye Mungu akamwambia Mtume, sema Muhammad, waambie hao Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala kuzaliwa. Huyo ndiyo Mungu wetu. Sasa wewe kama una Mungu aliyezaliwa, kwa mujibu wa Biblia Luka 2:21 inasema Yesu alitahiriwa, wewe mng'ang'ania ni Mungu. Mungu anaweza katahiriwa na watu wake, lakini Waislamu hawakuingilii huko, ni imani yako. Lakini nyinyi Muislamu akigusa mnamtegemea. Sisi hatutegemei chochote. Na katika dini ambayo imempokesha Mungu wa kweli, dini ambayo inafanya ibada ya utulivu, dini ambayo inaelekeza maneno mazuri na ya haki ni Uislamu. Usiniambie mbona Waislamu wanafanya hivi. Wacha wafanye Waislamu. Waislamu sio kigezo. Kigezo sisi ni Qur'an na Sunna. Muislamu ni binadamu, anaweza kazini, anaweza kaziniwa, anaweza kaiba, anaweza kawa jambazi, anaweza kanywa pombe, anaweza kaza kokeni. Ni mtu Muislamu kama watu wengine, yeye si malaika. Si tunadili na Qur'ani na Sunna, ndio kibidi nifanye utafiti. Lakini katika historia yote Qur'ani ndio kitabu safi na Muhammad ndio mtume mkweli mwadilifu. Ndiye mtume aliyeongoza watu kwa haki. Amekufa hana utajiri hata chembe. Wewe kama ungekuwa umekubalika kama alivyokubalika Nabii Muhammad, si ungekuwa trilionea wewe? Mchungaji wenu hapo Nigeria TB Joshua, si alikuwa trilionea, bilionea? Ameaminika sehemu ndogo sana, kila amekufa bilionea. Ametembezwa kwenye sanduku la dhahabu. Lakini lini uliwahi kusikia Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejifalisha? Au wanavyuoni wote wa Kiislamu, mashehe wote wanakufa maskini tu. Hata Tanzania hii nionyeshe shekhe mwenye akaunti ya bilioni 1 au milioni 200 tu nionyeshe. Au nionyeshe shekhe yoyote Tanzania mwenye akaunti ya milioni 300, nionyeshe shekhe kiongozi wa Waislamu aliyesoma dini, nionyeshe. Tanzania hii tu nionyeshe. Hakuna. Ukimkuta shehe na hela nyingi nyingi anasifiwa za kwake binafsi, labda ikizidi milioni 15 20. Na huyo shekhe labda na biashara zake za pembeni, hachukui sadaka za Uislamu na kufungua akaunti benki hata dakika moja, kwa sababu Waislamu wote na viongozi wa kidini Na hasa mashehe wanajua duniani wanapita, maisha yako kesho kwa Mungu. Hapa maisha yetu ni miaka 60 63, zaidi ya hapo ni ziada. Kwa ndugu yangu umefeli, tafuta lingine. Mimi sio mtu kilaza kiwango hicho unavyofikiri. Mimi unaona, narudia tena, sikusilimu kwa bahati mbaya, nimesilimu kwa kuangalia na niko makini kweli kweli. Na mimi ni mhubiri. Mimi ni mhubiri, tena mhubiri wa kimataifa na kitaifa. Ukinihitaji niko wazi kabisa, nipigie simu yangu iko hapo, tutafanya munakasha na wewe au dialogue debate. Alafu watu tutawalika waone ukweli uko wapi. Mimi sina tabia kusema maneno, kutafuna maneno, kusemea chumbani au chooni. Nasema hadharani. Serikali imetoa uhuru wa kuabudu, wala sina ugomvi na serikali yangu, wala sina ugomvi na Wakristo wala na Ukristo, wala na Waislamu wala Uislamu. Mimi nazungumza maneno ya Mungu kama yalivyoandikwa. Ndugu zangu Waislamu, ukiwa kama una matatizo hayo niliyokuambia, huwezi kufanya tendo la ndoa, una maradhi ya kijini ya kishetani, dalili zake tumeshazitaja sana sana sana, basi tupigie simu yetu hiyo hapo, tutakusaidia. Hiyo dawa yetu hakuna kulala, ni hakuna kulala kweli, na utaenjoy na nguvu zako zote zitarudi za asili, utakuwa safi. Wale watu wenye matatizo maradhi ya kijini na ya kishirikina, wala msitishwe. Hapa mtu afanyii uganga wa kichawi wala wa kishirikina wala wa kikafiri. Unapewa mafuta Mungu aliyosifu ndani ya Qur'ani, na hata ukiwa Ulaya, ukiwa Marekani, ukiwa Uingereza, tutakutumia kwa DHL. Na hasa watu mlioko Warabuni na Ulaya, vyakula mnavyokula ni makapi. Sisemi lugha ya matusi, lakini ndio ukweli. Havina protein, havina vitamini yoyote wala protini yoyote, ni wanga tu. Hata ladha ya chakula imeshapoteza. Unakula mchicha uliokaa supermarket karibuni miezi miwili mitatu, nyama imekaa supermarket karibuni miezi miwili mitatu. Yaani kila unachokula wewe kimeshakaa. Sisi tunakula special foods, inatoka shamba, ikikaa sana siku mbili ya tatu ipo Dar es Salaam. Ingine inatoka hapa hapa, ng'ombe anachinjwa hapo machinjioni na kwenda kununua siku hiyo, damu inavuja. Samaki anatoka baharini, Mpemba ananiletea mimi nachukua nakula safi. Nilipokuwa Pemba pale Gombani, waji wa Gombani pale Machomani, nilikuwa nakwenda kuchukua tasi na jodali na kolekole pale, wallahi. Nakuta rafiki yangu mmoja Mpemba alikuwa pale, alikuwa ananipenda sana yule Mpemba kwa ajili ya Mungu. Ananiambia upo njoo chukua jodali hapa. Nachukua naenda kwa mwenyeji wangu ananichemshia nakula. Nilikuwa mwili safi kabisa kwa sababu nakula chakula kinachotoka baharini muda huo huo. Sasa nyinyi watu mlioko Ulaya na baadhi ya watu ambao tuko kwenye miji mikubwa kama Dar es Salaam, lazima nguvu za kiume zitapungua tu ukitaka usitaki, kwa sababu upati pure food. Chakula chochote unachopata hakina virutubisho yoyote. Na kupanga diet ya kurejesha afya ni kazi. Kwa dawa kitu hiki ninachokwambia hakuna kulala, ni hakuna kulala kweli kweli. Na nieleze kuhusu uchawi. Uchawi Qur'ani imeshaueleza upo. Na hata hiyo Biblia labda muisomi tu imeshaeleza uchawi upo. Upo. Na una madhara. Lakini nachotaka kuambia usitoe uchawi kwa kutumia uchawi. Uchawi unatolewa kwa kutumia maneno ya Mungu. Na niwaambie watukufu wa Kiislamu, haya mambo mtu msifikiri kwamba kila mtu anaweza akajua. La. Haya mambo Mungu umchagua anayemtaka na umnyima anayemtaka Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi, tutakuhudumia. Swala la dini, watu wengi wanafikiri Uislamu ni dini ya kutembeza kwenye lambo, kwamba Uislamu umekuja kwenye lambo. Hapana. Nilikwambieni kwamba Arab country, nchi za Waarabu ndio mataifa ambayo Mungu aliojalia kutoa mitume na kukana manabii. Na ndio maana mpaka leo historia ya manabii yote na historia ya uwepo wa dini iko Arab country. Ukitaka kuona alipoishi Nabii Ibrahim lazima uende Saudi Arabia. Wakristo nyinyi ukitaka kumuona Ibrahim unamuonea wapi? Tujibuni kwa sababu tusilete maneno ya ushabiki. Nyinyi Wakristo mnasema mnaye Mungu. Ibrahim ndio baba wa imani na nyinyi mnamkubali, mmemuita Abraham. Abraham aliishi wapi? Tuonyesheni. Sisi Waislamu Ibrahim aliishi pale Saudi Arabia na nyayo zake zipo alipokanyaga. Na maji ya Zamzam yametokana na Nabii Ismail, ukisoma Mwanzo 21 mstari wa 14.
Na pale ndipo alipotaka kuchinjwa Ismaili. Allahu Akbar. Mungu akamwambia usimchinje. Tazama mnyama yule. Akamchukua mnyama akamchinja. Na ndio maana Ibrahim akaitwa baba wa imani, baba wa mataifa. Mataifa yote yametoka kwa Ibrahim. Imani ni ile aliyotaka kumchinja Nabii Ismail, sio Isaka. Msidanganye watu, sio Isaka, ni Ismaili ndio aliyetaka kuchinjwa kwa mujibu wa Qur'ani. Na hata ukisoma Biblia kwa umakini kabisa, Mungu amesema atakayekulisi Ibrahim ni mtoto atakayetoka katika viuno vyako. Ismaili ndio alitoka katika viuno vya Ibrahim aliyezaliwa na Hajiri. Isaka ni mtoto aliyezaliwa kwa njia ya neno. Mama yake alikuwa mzee, hata siku zake ameshakoma. Kwa mtoto atakayemlisi Ibrahim ni Ismaili, ni taifa la Waarabu, sio taifa la Mayahudi. Never. Msidanganye watu. Kwa ukitaka kuona historia ya mitume, nenda kwa Waarabu. Huo msikiti wa Baitul Muqaddas ambao Mayahudi wanagombania kwa Yerusalemu ulijengwa na Nabii Suleiman huko Palestina pale. Hii yote ni taifa la Waarabu. Ukitaka kuliona historia ya Nabii Musa, Musa alienda kuishi Madiani kwa mzee Shwaibu. Sasa hivi Madiani ndio Lebanon, ni nchi ya Waarabu. Sawa eh? Nakupeni kidogo leo ili muache ubishi. Nataka nisafishe mafuta hata kwenye vichwa vya watu. Ukitaka kumwona Nabii Yahya bin Zakaria, watu wa historia ya dini wanasema yeye yuko Damascus, aliishi pale na kaburi lake liko pale Syria. Syria ni nchi ya historia kubwa sana ya dini. Ukitaka kuona historia ya Nabii Ibrahim, aliishi pale Iraq. Amezaliwa Iraq, ilikuwa inaitwa Mesopotamia, ndio Baghdad pale. Kaburi lake liko na historia yake iko pale, na pale ndipo alipoishi Nabii Adam, binadamu wa kwanza kuumbwa duniani, ni pale Iraq, Mesopotamia, Babeli au Babylon, ambayo ikaitwa Ghuba ya Wajemi. Pale ndipo alipoishi Nabii Adam, ndio Muislamu wa kwanza na binadamu wa kwanza kuishi pale, sio Ulaya. Acheni kudanganya watu, msifikiri tumeacha Ukristo kwa kubahatisha, kwa haki na kwa kusoma. Nyie mnafikiri tumefuata pesa huku, kuna pesa huku, mnakao mnapiga pesa, tunapiga pesa, pesa ziko wapi? Mwenye kupiga pesa anaweza kaishi Uswahilini? Hamuoni unaopiga pesa hapo wachungaji wenu? Sisi tunapiga pesa. Pesa iko wapi? Kwa ukifikia Uislamu unanunua, unamnunua mtu. Wewe ukisilimu ni faida yako, sio faida ya Waislamu. Ukiacha ni hasara yako. Hebu sikiliza aya ya Qur'ani. Hebu tusomee Qur'ani surati Bakara sura ya pili aya 213. Mungu anasemaje? Sikiliza hiyo aya moja tu leo nakusomeni. Mnaleta usanii kwenye dini. Ehe.
Watu wote walikuwa na dini moja,
Isome vizuri. Watu wote walikuwa dini moja aliyokuja nao nani?
Nabii Adam.
Simama. Qur'ani Mungu anasema watu wote walikuwa wa dini moja aliyokuja nayo Nabii Adam. Dini hiyo moja ni dini ya Uislamu. Kwa hiyo watu wote walikuwa na dini moja tu aliyokuja nayo Nabii Adam, dini ya Kiislamu. Watu wote walikuwa ni Waislamu, hawakuwa Wakristo. Endelea.
Kisha wakahitalifiana.
Kisha hao watu walipokuja na dini moja iliyokuja nao Adam, wakaitilafiana, wakakosana kosana. Ehe.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao,
Jambo kubwa Mungu alivyoona watu wametofautiana, au watu wakizidi kutofautiana wataharibikiwa, Mungu akaona alete sasa manabii. Kazi kubwa manabii ni kutoa habari njema na kuonya watu. Na sisi wafuasi wa mitume ambao tunafanya kazi ya Mungu tunatoa habari njema na kuwaonya watu. Ehe.
na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki,
Mungu akaona nikiwaleta manabii hivi hivi hapana, akawateremshia vitabu ambavyo ni maneno ya Mungu yameshikamana na haki, ili watusomee tuamini kweli hawa wametoka kwa Mungu. Endelea.
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitalifiana.
Ili vitabu vihukumu baina ya watu katika yale tuliohitilafiana, ina maana vitupe maelekezo kwamba jamani, huko mnakokwenda siko, huku elekeeni huku. Ndio lengo la Mungu kuleta mitume na vitabu. Endelea.
Na hawakuhitalifiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu hivi,
Na wakuhitilafiana katika hayo ila wale waliopewa vitabu. Kwa hivyo
baada ya kuwafikia hoja zilizo wazi, kwa sababu ya uhasidi uliokuwa baina yao.
ndiyo unaona mwana, uhasidi uliokuwa baina yao ndio sababu kubwa ya watu kuhitilafiana. Yaani kuto kukubali haki, mtu hataki kukubali haki, watu kuhitilafiana. Mungu akaona wacha nipeleke mitume, akaleta na kitabu, akatoa habari njema zitakazohukumu baina yangu mimi na baina yako. Sasa kuna Ukristo hapo?
Kama Adamu ndio nabii wa kwanza katika Qur'ani surati Bakara sura ya pili aya 263, 213. Mungu anasema watu wote walikuwa na dini moja aliyokuja nayo Nabii Adam, dini hiyo ya Uislamu. 3:19 Qur'an. Mungu ndo anajibu kwa anasema hakika bila shaka yoyote dini ya haki mbele ya Mungu ni Uislamu. 42:13 nimekupeni sheria ya dini ile ile niliyomuhusia Nuhu, Ibrahimu, Musa, Isa. Ndio dini tuliyokufundisha wewe Muhammad. Kuna Ukristo hapo? Upo Ukristo au kuna Uyahudi hapo? Acheni kwa mnatulisha maneno. Tunapotaka kufundisha watu, acheni tufundishe watu. Hatuna nia mbaya na nchi wala kuchonganisha watu wauane kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haipo kwa ajili ya kutetea dini ya mtu wala kutukana dini ya mtu wala kumlazimisha mtu afuate dini ya mtu. Serikali iko peke yake na mambo yake. Watu wa dini tutajuana sisi kwa sisi. Tuache kuleta songi songi ya bongi saa. Wakongomani wanasema lugha hiyo. Unatengeneza vimaneno maneno vya pembeni ili eti serikali ione Waislamu wanatukana Wakristo, ngoja tuwakamate ndio uone raha. Lakini mimi nashukuru sana, Tanzania ni nchi ya demokrasia yenye uhuru mkubwa. Lakini katika demokrasia, katika uhuru wa kuabudu, unapoishia wangu ndio wako unapoanzia. Hakuna uhuru usiokuwa na mwisho. Lazima nikuache na wewe nikupe uhuru wako uabudu dini yako. Na ndio maana unaona tuko comfortable Waislamu. Tunakuacheni mtangazaji dini zenu na nyinyi tuacheni. Ila nikiinuka kuja kukufanyia matusi na kashfa, lazima nikamatwe, nikosa. Nikikutukana wewe Mkristo na kukudhalilisha kwa kitabu chako, lazima dola inidhibiti na inikamate tu. Lakini kama nitahubiri dini yangu, na hizi ni aya mimi nasoma, sikuziandika mimi nasoma tu, kwa utanichukia bure. Kwa ndugu yangu unaekaa una comment maneno ya hovyo, leo nimekupa kidogo supu, ukitaka sasa upate lunch na dinner utaipata tu. Mimi sitafuti maneno, labda nikwambie, mimi sitafuti maneno, mimi sio mnyonge. Huku mkono wa kulia huku unavyoona huku zimejaa aya za Qur'ani tu, huku mkono huku upande wa kulia zimejaa aya tupu za Qur'ani, wallahi na kwa pia. Huku kushoto imejaa Biblia, imejaa huku Biblia imejaa huku. Hapa katikati hapa kumejaa maswala ya kidunia, siasa ukitaka iko hapa. Kwa mimi sio kilaza kwa dunia yangu wala kwa akhera yangu. Ni mtu ninayejitambua, niko careful, niko makini, niko makini. Si mtu mjinga kama unavyofikiri, ni mtu ninayejitambua. Kwa ndugu zangu Waislamu wote wenye matatizo hayo nimeshayasema. Atakayetaka atanipigia simu yangu iko hapo juu. Ile ya zamani kidogo ina matatizo, tutairejesha tena. Lakini simu yangu iko hapo ya 07
48.
48 0748 0748 10 10 34. Narudia tena 0748 10 10 34. Na ndio hiyo hapo Sheikh Mwaipopo. Ukiwa nje ya nchi nipigie kwa WhatsApp. Usihangaike, WhatsApp piga nikiwa nje ya nchi. Ulioko ndani ya nchi humu piga kwa namba hiyo ya Voda, lakini tumia kawaida tu, usitumie WhatsApp. Humu ndani tumia kawaida. Nje kwa ajili itakula sana, tumia WhatsApp. 24 hours huwa sizimi data, sifungi data, sizimi simu. Simu yangu muda wowote, labda ninaposali tu, hata nikisali huwa naweka silencer ili namba zinazoingia nikikuta na kupigia. Ukidipu si tunapiga. Hatuna hiana, bando ipo ya kutosha, usiwe na wasiwasi. Ila message usitume, siwezi kukujibu kwa kweli. Nisikudanganye. Message usitume. Ndugu zangu, tuzidi kuombea sana wa Palestina. Yahudi aliyelaniwa na Mungu amepiga juzi hospitali. Wallahi leo nimeona, jana nimeona watu wanazikwa, utafikiri wanazikwa wanyama. Limechimbwa kama mfereji hivi, imechimbwa kama mtaro, kama handaki fulani. Tena imechimbwa kwa tractor excavator ndio imechimba. Alafu maiti zimelazwa mle, kwa sababu huwezi kuzika kwa kaburi moja. Waislamu wamesimama, Waarabu swali salati jeneza, Allahu akbar, Allahu, wanasalia maiti. Watu wamelala, wameuawa wasiokuwa na hatia na Yahudi. Mwenyezi Mungu azipokee roho zao, na hilo shimo lililowekwa, hilo handaki walilowekwa Waislamu, Mwenyezi Mungu alipanue kabisa, wastarehe maiti wote wale. Hilo handaki liwe miongoni mwa mashimo ya peponi na liwe bustani mwa mabustani ya peponi, kwa sababu hao ni Waislamu na ni watu wema kabisa, wameonewa.
Na hata kama watakuwa wana madhambi, wana makosa yao kama binadamu, Mungu awasamehe kwa kukatizwa uhai wao na kwa kudhulumiwa haki yao na kwa kuonewa, kwa sababu wanaouawa pale sana, wengi wao ni watoto, wanawake na wazee, hawana hatia yoyote. Hata hatia kama watakuwa nayo, hakuna mwenye haki ya kuchukua nafsi ya mwanadamu ila ni Mwenyezi Mungu. Na kama ingekuwa kila mtu anayefanya makosa uawe, hakuna mwenye haki ya kuishi dunia hii. Wote si wakosefu, wote, hakuna ambaye amekamilika kama malaika. Kwa hiyo tuombe Mwenyezi Mungu awapokee wale wanakoendelea kuwepo, basi wawepo, lakini tuombe Mungu asitishe, wasitishe ile vita, ile vita isitishwe. Narudia tena, vita tumuombe Mungu isitishwe, kwa sababu mimi na imani Yahudi alikuwa anatafuta sababu ya kuua Waarabu. Basi ndio lengo la Yahudi, huu ndio ukweli. Alikuwa anatafuta chanzo cha kuua Waarabu na amekipata. Mwenyezi Mungu wape nguvu wale Waarabu wa Gaza, wale uliowapa nguvu wanawaua Waislamu. Wewe ndio unaitoa nguvu na unaotoa unyonge. Ondoa unyonge kwa wale Waarabu wa Gaza, chukua nguvu zote kwa Mayahudi ya Rabi. Nguvu ulizowapa kwa ajili ya kutengeneza dunia, wanaitengeneza dunia na kuwatengenezea mauti Waislamu, na hata wasiokuwa Waislamu wanauawa bila hatia. Mwenyezi Mungu, chukua nguvu zote ulizowapa Mayahudi, tafuta watu wema uwape nguvu hizo ili waijenge dunia na watu wote wafarijike katika hiyo dunia. Hakuna mwenye haki ya kufa wala kuuawa ila ni wewe Mwenyezi Mungu ndio mwenye haki ya kuchukua nafsi ya mwanadamu yeyote kwa muda wake unapofika. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe amani Tanzania, mpe afya njema Rais wetu Samia Suluhu na serikali yetu na mawaziri na makamu wa rais na waziri mkuu na baraza zima, IGP, mkuu wa majeshi, mkuu wa idara ya usalama, kamishna wa fire na vyombo vyote na vitengo vyote vya ulinzi na usalama. Uvipe nguvu, uvipe makini, huruma, upenzi na maarifa katika vichwa vyao. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo Television. Ni mimi msimulizi wako Mhubiri Mwaipopo. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullah.